Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alqail kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljanna faqad faz wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin alqail limithli hadha fa'iddu wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nimepewa jukumu zito, jukumu la kuwakumbusha mashehe zangu, walimu zangu nini wafanye katika mazingira haya waliokuwa nayo ambayo wamepatwa na misiba. Shekhe wangu Shekhe Othman Maalim amefiwa na mzee wake, lakini Asayid Shekhe Ismail naye amefiwa na mdogo wake, na Alhabibi Shekhe Mziwanda amefiwa na babake mdogo. Yote hii ni misiba mizito. Kwa kweli jukumu nililopewa ni zito, kwa maana ya kwamba wale ninaotakiwa niwaeleze wao wanajua zaidi, na wamenikumbusha ile hadithi ya Jibril wakati alipomjia Mtume sallallahu alayhi wasallam, akawa anamuuliza baadhi ya maswali, nini ni Uislamu, ni nini, akajibu kwamba mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'il, hakuwa yule mwenye kuulizwa ni mjuzi zaidi kuliko yule anayeuliza. Kwa hiyo mashekhe wetu wao tunajua vyeo vyao na kwamba kwa bikuli maqayis ni walimu wetu, ni mashekhe zetu, lakini katika mazingira haya tunawakumbusha kwamba musiba ni kitu kipo na sote sisi tumetoka kwa Mwenyezi Mungu na tutarudi kwake. Na hili wamelifanya maswahaba wakubwa. Sote tunakumbuka hali iliyomtokea Sayyiduna Umar radhiyallahu anhu alipokufa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akawa hakukubali lile jambo, akawa anatangaza kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam hakufa, mpaka alipokuja Sayyiduna Abubakar ambaye alikuwa yuko shamba, kurudi mjini akaikuta ile fujo ya namna hiyo, akakutana na Sayyiduna Umar na akamfahamisha mpaka akamkumbusha ile aya, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama Muhammadun illa rasul kad khalat min qablihi rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum waman yanqalibu ala aqibaihi falan yadhurra Allaha shay'an wa sayajzi Allahu shakirin. Pale ndiyo kidogo akakaa sawa, akarudi katika mazingira ya kawaida. Kwa hiyo tunafahamu kwamba mashehe wetu wameshtushwa na msiba huu, lakini tuchukue nafasi hii kwanza kuwapa pole kwa msiba huu, na tuwahusie, tuwakumbushe, sio kuwafundisha wala nini, lakini tuwakumbushe kwamba walazimiane na subira. Na hili la kulazimiana na subira limekuja ushahidi wake katika mahala mwingi. Kuna hadithi imepokea Ibn Majah fi sunanihi, hadathana Abu Bakr Ibn Abi Shayba hadathana Waqi' Ibn al-Jarrah an Hisham Ziyad an ummihi an Fatima binti al-Husayn an abiha qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man usiba bimusibatin fadhakara musibatahu faahdatha istirjaa wa in taqadama ahduha kataba Allahu lahu min al-ajri mithlihi yawma usib. Yani akiwa na maana kwamba mtu ambaye atapatwa na msiba akaukumbuka ule msiba wake, au wakati anataja ule msiba wake alafu akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, hata kama muda msiba ule ulikuwa umepita muda mrefu, sembuse ya mashehe wetu ambao ndio uko hivi sasa msiba wanao, basi mtu huyo anapata malipo sawa sawa, hata kama akija akisema baadaye akikumbuka kwamba nilifiwa na ndugu yake, lakini akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo tunawapa pole sana mashehe, Lakini kitu kingine, tunawashukuru wale wote ambao wameshiriki kwa njia moja au nyingine, wale ambao walipata kuwasomea maiti zetu na wale ambao walibanwa kwa sababu moja au nyingine na majukumu mengine, wote hao tunawashukuru sana, na tunaomba ada hii idumu, ni kwa sababu ni katika sunna nzuri ambazo tumezianzisha katika uga huu wa Shadhili News ambao Mwenyezi Mungu audumishe na uimarishe, basi idumu ili tuweze kuwaombea wazee wetu, tuwaombee mashehe wetu na tuyaache haya kwa vizazi vyetu vijavyo. Tunawashukuru sana. Ni ndugu yenu Muhammad Hassan kwa niaba ya Shadhili News yaqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.